إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، لقد حثنا ديننا على المحافظة على الصحة، على صحة الأبدان والوقاية من الأمراض ومما يكون سببا في هلاك الإنسان. قال الله تعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. وأمرنا الإسلام بالبعد عن الأمراض وعن أسباب العدوى وعن دخول أي أرض بها الطاعون. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سمعتم بالطاعون بأرض فلا تدخلوها، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا منها. عباد الله، يجب علينا الأخذ باحترازات الوقائية من وباء كورونا والتقيد بالتعليمات الصادرة من جهات الاختصاص وعدم مخالفتها وعدم التساهل في ذلك حتى نجتاز هذه الأزمة. وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. Leo insha Allah wa taala, Mungu akituwafikia, tutakumbushana jukumu letu sisi watu wa kawaida, sisi raia, katika kulidhibiti na kuliepua hili janga la korona. Korona imekuwa nasi takriban miezi mitatu sasa, toka tarehe 6 mwezi wa Novemba mpaka sasa yao bado haijamalizika. Ingawa watu waona ni hali ya kawaida, lakini hali si ya kawaida kabisa, hali si nzuri. Lakini watu watayua tu kwamba kuna korona, ikiwa na migahawa imefungwa, zibanda zinaruhusa, watayua korona iko. Lakini wakiona tu biashara huendelea, mambo kawaida huona, lakini korona ipo, lazima tukubali kwamba ipo. Na msimamo wa Uislamu kuhusu maradhi kama haya ya utwa na ya kuambukizana uko wazi kutoka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alituambia, idha sami'tum bit-ta'un bi ardhin fala tadkhuluha wa idha waqa wa antum biha fala takhruju minha. Mkipata habari kwamba kuna maradhi ya taun, iko kipindupindu ama korona katika ardhi fulani, mui fulani, fala tadkhuluha, nyinyi musendeni huko. Wa idha waqa'a, na ikiwa imetokea imepatikana korona, wa antum biha, na imewafungiza hapo kwenye hono mui, fala takhruju minha, musitoke. Hii ni hadithi ambayo kwamba muhimu sana na ndio yani inaotabikishwa katika ulimwengu leo, kwa kumbiwa garantina na hizo marufuku. Haya Mtume sama aliyafundisha zamani, miaka hiyo ya nyuma, kwa sababu korona ni maradhi ambayo ya utwa, ya kuambukizana, na uovu wake ni kwamba mtu aweza kwamba amepata viini vya korona lakini bado hayaona dalili. Kwa hiyo ataimakina, ataiona uko sawa tu, hii atakuwa ni masdar, ni timbuko la kuwapa watu wengine. Korona viini zake zikimpata mtu hutegemea siha ya mtu. Mwenye nguvu za kisawasawa aweza kwenda mpaka siku 5 6 bado hayaona, hayatapika, hayahara, yani haisi, manake matumbo hayamsokoti mtu wakati wa korona, si kawaida. Wengine kolera sio korona, tafahamu haya maneno hufanana. Kolera yani Au kipindupindu na kolera. Wengine zikiwapata zini zake masaa mawili matatu tu tayari wa athari zimeweza kuitokeza. Hutegemea nguvu za kinga za mtu ziko kiasi gani. Usighurike kaona mimi mboni sina, pengine wewe ndiye utakao kuwapa watu kadhaa wengine, kwa sababu mwenyewe hufahamu na waendelea kueneza na kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo mafundisho ya Uislamu na Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, wakati mmoja alikwenda Sham wakati wa kufutahiwa Baitul Maqdis. Alipokaribia kusikilia Sham, akapata habari kwamba kumetokea hiyo kipindupindu. Sayyidina Umar akatoshea, yani kawa haisi la kufanya, nende nirudi, haisi kipindupindu kimetokea na yeye taka kwenda huko. Akawa mkuu wa Muhajirin, wale watu wa Maka, makundi mawili, Ansar na Muhajirin, akawaambia nipani shauri lenu, twende ama turudi. Wale wakatofauti, wengine wakamwambia nenda bwana, songa tu, kuna kurudi nyuma. Ngambia sende, leo tukuzie umma hapa wa Kiislamu, masahaba wengi wako hapa. Akamwambia ondokani. Kawa mkuu Ansar, na Ansar nao ikawa ya ule ule kundi umwambia nenda, kundi umwambia sende. Kawa ametoshea sasa mfanye yeye. Akawa mkuu wale watu wazima wa Maka waliochelewa kusilimu, waliosilimu akhiri akhiri, wale kwa itifaki wakamwambia usende, madam kuna hayo maradhi usende. Sasa mkubwa wa jeshi wakati hono alikuwa ni Abu Ubaida. Huyu Abu Ubaida mumsikiao wa Gaza, asili yake mitabaruku na Abu Ubaida hoyo. Abu Ubaida akamwambia sana Umar, atafiru min qadari llahi ya amirul mu'minin, wewe amirul mu'minin wakimbia qadari ya Mungu. Yani Umar msimamo wake kwa basi asende, akamwambia wewe amirul mu'minin wakimbia qadari ya Mwenyezi Mungu. Sayyidina Umar akamwambia laita ghairuka qalaha ya Aba Ubaida, natamani neno hilo hukulinena wewe, amelinena mtu mwingine. Yani wewe hukustahili kunena maneno hayo kwa kuwa umeishi na mtume wa yua mafundisho ya Uislamu kadha. Lakini sikufanyi jambo sisi nafiru min qadari llahi ila qadari llahi, twakimbia kadari ya Mungu huko na tuenda kwingine kwenye kadari ya Mwenyezi Mungu ametuandikia tukapokuweko litatupata, lakini kukimbia ni dharura. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, licha ya kuwakinga wanadamu na maradhi, hayawani pia alikuwa akiwafundisha watu wawakinge na maradhi. Hadithi sahihi yanena la yuradi mumridhin ala musih, mtu mwenye ngamia wenye maradhi ya hayawani, na si wapeke mahala wanapomai hayawani wenye afya zao. Yani wewe una ngamia wako wana maradhi, umeambiwa usiwapeke, ukaenda kawatanganya na hayawani wengine ambao na afya zao, kwa sababu watawapa uto wale wa maradhi. Ikiwa hayawani wametaka wadhibitiwe kiasi hiko, kaifa bin adam, bila shaka ni aula zaidi watu watie akilini swali hili la kuikinga na kuiepua na maradhi. Mwenyezi Mungu pia alituambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, musende mkaitubukiza katika maangamivu nyinyi wenyewe. Walikuwa hawaisi sasa ya kila mmoja ayua kipindupindu ni nini, hupatikana iye, huenea sampuli gani. Kwa hivyo ni wajibu kila mtu atahadhari. Idara ya afya, Mungu awajaze kheri, wamejaribu kadri yao walioweza, wamefanya bidii kwa hakika kutaka kuyadhibiti haya maradhi. Wametoa madawa ya kutoa visimani, wametoa na tembe nyingine za kutumia watu mai yao ya binafsi ya nyumbani. Kuna tembe akwa saba namna hiyo, tembe fulani upoa, tembe moya ni kwa lita 10 za mai. Yule mai ukiatia tembe moya lita 10 za kwa mai, hayana wasiwasi. Hizi zote ni bidii za kutaka kuyadhibiti haya maradhi, lakini maradhi yakalipo na yaendelea. Kulingana na hesabu za King Fahd ni kwamba mpaka sasa kutoka 6 Novemba watu ambao wamekwenda hospitali kuzengea matibabu kwa ajili ya kipindupindu ni miteni wa 78, 278 wameweza kwenda hospitali kuzengea matibabu ya kipindupindu. Katika hao walolazwa, na walazwao ni wale ambao hali yao si nzuri, yani ni hatari kuambia rudini nyumbani, ni 143, 143 imebidi walazwe hospitali. Alhamdulillah, la kushukuriwa pia kwamba katika hao 143 Wamezokufa ni watu watatu. Watu watatu wamekufa, na hii ni alhamdulillah ni tatawuri kubwa. Mimi nakumbuka miaka siwi ni mingapi, inaweza kuwa 30 ama ni zaidi, waliingia kipindupindu hapa, nyumba baadhi ilibidi zifungwe milango, yani hakuna mtu tena, waliokuweko ndani wote walikufa, watu wazima kwa vijana. Baadhi ya nyumba zilitokea namna hiyo. Kwa hiyo ikiwa wamekufa watu watatu kwa kipindi hiki, ni dalili kwamba watu wamekuwa na muamko kiasi fulani na wajaribu kujitahidi. Watumishi wa afya huzunguka majumbani, nyumba kwa nyumba, wakiwaelimisha watu, wakiwaeleza, wakiwaangalia, wakiwaona mtu na dalili zozote. Na dalili yake maradhi haya ni mtu kuhara. Si lazima matumbo kusokote wala ya kuhairi. Ukihara maimai basi mmoja katika dalili, na pia kutapika. Mara nyingi waandamana kutapika na kuhara. Sasa mtu hufa aharapo mno kwa sababu mwili wake umepoteza madini muhimu ambao mwili wahitajia, na maji yakipungua mwilini, ziungo zingi za ndani haziwezi kufanya kazi, kama ndio patroli yake yale maji. Kwa hivyo ikipungua mwilini ndipo pale mtu afapo. Hafi kwa ajili ya kuhara tu, hufa kwa sababu maji imepungua mwilini. Kwa hiyo ni nasaha mtu kila akiwa hata uhara pale pale anwe, apoe mai, apoe mai tena. Na kuna zile zipakiti ambazo huwa zina mai, dawa maalum ya kurudisha madini ambayo imetoka katika mwili wako. Na kama huna ama uko mbali na hiyo, mwenyewe za kuitengezea. Chukua mai lita 1, mai safi, vijiko 6 za chai za sukari na kijiko kimoya cha munyu ama chumvi kama waliozoea wengi. Ukikoroga hizo ukinywa, atakusaidia kurudisha madini mengi ambayo yametoka katika mwili wako. Kwa hili si jambo la kudharauliwa, ni jambo la takikana. Njia za kuepuka korona ni usafi, na usafi kama tunajua katika dini yetu ni dini ya usafi, Alislamu nadhif. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Sisi kwetu usafi ni kila mahala. Ukienda choni ni usafi, ukitaka kula chakula waambiwa unawe kabla ya kula na baada ya kula, kuosha mikono yani kunawa. Na pia ndia kubwa kama tuliona watu hupata viini vya kipindupindu kupitia kunwa mai ama kula chakula ambacho kina ziini za ile, na hizi mtu aweza kupata pengine mtu yeye uhara ameingia chooni ama utapika, kisa hakuinadhifisha kwa uzuri, amekwenda kushika kitu cha chakula ama cha kinywaji, amempa hata kijana pia, kijana aweza kupata. Shirika la Afya Duniani wanena kwamba kijana tena miaka 2 hapati, lakini la kushangaza ni kwamba hapa Amu chini ya miaka 2 vijana wamepata. Kwa sababu gani? Kwa sababu vijana hulishwa chakula ambacho hawastahiki kula kabla ya wakati ule. Mwaka mmoja kuna kijana hapa alikufa wa umri wa miezi 3, sababu mamake alisikia yai ni chakula kizuri, kamshindilia yai ambapo bado tumbo zake hazijasikilia wakati wa kusaga chakula, kafa. Naye hakumpa kwa kumtukia, alimpa kwa kumpenda. Mpa yai ni kumpenda, lakini ikawa kwa kutofahamu na kutoelewa, ikawa atakufa hapa hapa moyoni. Akafa kijana kwa sababu tu alipoa chakula ambacho umri wake hauyasikilia kupoa. Kwa hiyo hapa zimepatikana kesi za vijana ambao chini ya miaka 2 tayari wamepata korona. Kwa sababu ni hiyo, ni kwamba upoa chakula na umri wao wa kupoa chakula hauyasikilia, na zile chakula kwa bahati huwa zimekuwa ni si safi, pengine mamake amemdarakito nyenye ziini, kisa ameshika matiti amemwakiza mwanawe, haweza kupata. Kwa hivyo ni dharura hiyo. Lingine la kumalizia ni kwamba kuna chanjo sasa, mbali ya hatua za tahadhari za kuosha mikono mara kwa mara kwa maji ya mtiririko na sabuni, na kujibidiisha kufunika chakula na kadhalika. Tuwe na tahadhari kula magengeni ama zibandani bandani, kiko sabudi haya, lakini tusizoee kwa muda mpaka tuone kwamba hili janga limetanduka kabisa. Tuendelee na mazoea, lakini tahadhari kwa wakati huu, kula chakula za poka poka tu ndiani ndiani si uzuri, kwa sababu kuna hatari na watu ambao wao wanaoshughulika na biashara za kula yataka wajitahidi kwa upande wao, wasingoje kutiliwa kufuli biashara, kwa upande wao wajitahidi kutekeleza zile amri na maelekezo na nasaha zilizotolewa na Wizara ya Afya.
Yani kwa ajili ya maslahi yetu na manufaa yetu, si kwa ajili ya kuwadhiki watu. Lakini mara nyingi watu hutukulia sampuli. Kwa hiyo hii sindano itaanza tarehe 22 nadhani Jumatatu, kwa watu wa umri wote isipokuwa kijana wa chini wa mwaka. Mwaka kijana hapoi, lakini zaidi ya hapo aweza kupoa. Sindano yenyewe kufanya kazi baada ya wiki, yani mfano umetiba yeo Juma, itakuwa mpaka siku 7 ndio itaanza kukusaidia. Useme mimi nimetiwa sindano na kikolera imenishika ya ule ya ule, ama kipindupindu kimenishika ya ule ya ule, ni kwa sababu ule muda wa ile sindano kufanya kazi haujasikilia, na itakuwa ni kinga yako kwa muda wa miezi 6. Natumai inshallah kabla ya miezi 6 itakuwa kimezidi kutanduka, lakini miezi 6 itakuwa itakusaidia ile sindano kuepukana ama kutoambukizwa na maradhi ya kipindupindu. Kwa hivyo hizi ni nasaha ambazo nimependa tushirikiane juu lake. Sindano itaanza, si sindano kwa hakika, chanjo za matone. Sisi tumezoea chanjo kutoka hapo utotoni mwetu ni ile kuchanjwa kwa nini kwa ukatoka toka damu na, lakini hizi ni chanjo zile ni chanjo, lakini ni matone ambayo mtu atapoa na kwa umri wowote. Kuanzia Jumatatu itaendelea nadhani kwa muda wa wiki moja. Kwa hiyo mtu azengee, hata asingoje kuzengewa yeye, yeye azengee, kwa sababu huyu haina alama mwenye corona, mwenye hiyo kipindupindu hana alama kwamba huyu unacho utamkimbia. Utamuona mtu uko sawa sawa, lakini yeye ni ametukua zile ziini huzieneza bila kukusudia. Kwa hivyo hii ndio nimependa kwa yeo. Na kwa kumalizia, nataka pia kutoa shukrani zangu za dhati, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikilaumu hapa mambo ya mai. Alhamdulillah, mai mpaka sasa haya yarudi ile hali yake iliyokuwa miaka 30 ya nyuma. Sisi tumezoea hapo tukiinukia mai ni 24/7, usiku mchana, wewe ukifungwa mfereji mai yapo. Hii hali tumeikosa kwa muda mrefu sana, na miezi michache iliyopita ilikuwa shida imekuwa ngumu zaidi. Na mai ni muhimu hasa katika nyakati kama hizi, maana mai zisimani aghlabi hayako katika hali ya usafi katika wao. Mai ya mfereji yakipungua pia ni kuchangia kiasi fulani kusababisha haya maradhi yaende kwa kasi zaidi. Kwa hivyo wenye idara ya mai, Mungu awajaze kheri, wamefanya kazi yao kadri walioweza na imepungua matatizo. Unena la kweli, matatizo yamepungua kiasi kikubwa. Kwa mfano mimi hupata mai kwangu Jumanne na Juma, yeye hutoka alfajiri saa 11 mai hutoka, na yao mimi ya Juma mai yakaliko hutoka. Kwa hivyo iko dalili nzuri, na dalili ya mvua ni mawingu. Mungu awajaze kheri wanaosimamia idara hii na juhudi zao ziwe ni katika jumla ya mizani ya mema. Ingawa kufanya ni kazi, lakini pia waweza kufanya uhujurufu, wasifanye na mshahara wakapokea ule ule. Kwa hivyo sisi una siku zote mgala muue na haki umpe. Wakati wa kuwalaumu tutawachapa tuwalaumu, na wakati wakiwa wamefanya ya kusifiwa tutabidi tuwasifu, tuwashukuru. Waman la yashkuru nasa la yashkuru Allah, waman la yashkuru alqalil la yashkuru alkathir. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.